Naam, wapenzi wafuatiliaji wa chaneli hii, kama hujasubscribe basi subscribe ili uje kuwa kwanza kupata makala zetu. Bwana, kwa katiba hii ya Simba ya mabadiliko ambayo iliyofanyiwa marekebisho, viongozi wa Simba watapata tabu sana, yaani watateseka kuiongoza klabu ya Simba Sports Club. Yaani hao viongozi sio hawa tu, hata viongozi wengine watakayekuja kuiongoza Simba pia watapata tabu katika namna ya kuiongoza klabu ya Simba, kwa sababu hii katiba yao ya mabadiliko kuna baadhi ya vifungu vina madhaifu. Nikisema madhaifu kwamba haviko kisasa, sio kwamba ni vibaya, hapana, ni vizuri, lakini mpira unatakiwa uende kisasa zaidi, na ndio maana Simba wanahitaji mabadiliko kwa namna moja ama nyingine. Na kipengele ambacho kinakuja kuwasumbua viongozi wengi wa klabu ya Simba watakayekuja na hawa walikuwepo sasa hivi, bado vinawatesa, bado vinawasumbua. Na katika mkutano mkuu wao ulioisha juzi tarehe 22 mwezi huu wa kwanza 2024, hicho kipengele bado hakijapatiwa jawabu. Kipengele cha mikutano. Kwa sababu gani hicho kipengele kinasumbua? Kipengele cha mikutano katika katiba ya klabu ya Simba ya mabadiliko kinaonyesha au kinaelekeza kwamba wanachama wote wahudhurie katika mkutano mkuu wa klabu ili kujadili maendeleo ya klabu husika, ambaye hapa naizungumzia ni Simba. Katika mkutano mkuu klabu ya Simba inaruhusu wanachama hai wote kuweza kuhudhuria mkutano mkuu wa Simba, na hii inakuwa ngumu mno kwa viongozi wanaoisimamia klabu ya Simba kwa kutumia hii sheria au hii katiba ambao wameiweka wenyewe, kwa sababu Simba ina wanachama wengi sana. Wote wakisema wahudhurie mkutano, amini usiamini, huo mkutano hakutakuwa na maafikiano ya 100%. Lazima ndani humo kuna watu watatoa maneno machafu, kuna watu watakuwa hawampendi au hawapendi viongozi kwa namna moja ama nyingine. Lakini ukija kuangalia kwa undani, kuna wengine hawapendi viongozi kwa maslahi yao binafsi. Hivyo viongozi watapata tabu sana kuwaongoza, kwa sababu hata kwenye vikao vikuu vya klabu watakuwa wanatoa maneno ambaye ya uchochezi kwa namna moja ama nyingine, au ya yale maneno ya huka. Nikisema maneno ya huka kwamba mtu ile emotion anaipata kwa kipindi hicho, basi hafikirii kwamba niitoe mawazo yangu kwa namna gani, basi yeye anajikuta anatoa mawazo yake hasi. Na hiki ndicho ambapo wapinzani wao Yanga wamewazidi kwa namna moja ama nyingine katika uongozi wao na katika katiba yao ya mabadiliko. Bwana, hicho kifungu Simba kinawatesa kwa sababu kisheria na kisasa zaidi inatakiwa waweze katika mkutano mkuu waweze kuhudhuria viongozi wa matawi. Tunafahamu kila sehemu kuna tawi la Simba. Sasa wote wanachama waende kuhudhuria mkutano, hamna kinacholeka. Lakini kukiwa na baadhi ya viongozi wa matawi, hata mkutano unakopo na watu wachache, kuna pointi zinaongeleka, zinasikilizika na zinajibika na kutatuliwa kwa namna moja ama nyingine. Hiki ndio kitu ambacho viongozi wa Simba watateseka navyo sana katika kipindi hiki, katika katiba yao hii mpya ya mabadiliko. Bwana, kama hujasubscribe basi subscribe ili uje kwa kwanza kupata makala hii. Asante kwa kunisikiliza, niwatakie siku njema.